Nataka niwaambie, rais wa Kenya itaamuliwa na hawa wananchi wadogo hawa. Muwache madharau na muwache kiburi. Ama ni aje Khayega? Tuko pamoja? Tunataka tuwatangazie ya kwamba rais wa Kenya hataamuliwa na wadosi kwa mahoteli, haitaamuliwa na system, itaamuliwa na hawa vijana wa taifa letu la Kenya wanaotafuta ajira, wanaotafuta biashara, wanaotafuta maisha yao na maslahi yao ishughulikiwe na serikali, wao wenyewe watatengeneza. Nyinyi my friends, muko tayari tuunde hii serikali? Muko tayari? Muko tayari? Ama mtatishwa na hawa mabwenyenye? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi ndio wenye kuamua hii kitu ama inaamuliwa na wale tumekaa kwa mahoteli? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Nyinyi ndio mnaamua ama ndio system inawaamulia? Si nyinyi ndio mnaamua? Mimi nawauliza, safari hii wale wameketi kule Nairobi watajua hawajui? Ama ni aje Khayega? Watajua? Watajua? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, mimi si mgeni kwenu. Si mimi nilikuja hapa nikaombea kura Agwambo hiyo 2007, nikasukuma Agwambo, yani kusukuma ile kufa kupona, mpaka hata nikashtakiwa huko Hague, si mpaka akakuwa prime minister. Ni kweli ama si kweli? Kwani kuna mtu mgeni amekuja Kenya juzi? Si mimi nimesaidia huyu rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Sasa mimi nimesema hakuna mahali imeandikwa mimi nitakuwa nasaidia wadosi. Safari hii mimi nasaidia hawa watu wadogo hawa. Hawa wadogo hawa. Huyu mwenye hana kazi nataka nimsukume mpaka apate kazi ajisimamie. Huyo biashara yake ni kidogo, nimwekee pesa ya serikali mpaka biashara yake isimame. Hawa wakulima ni wasukume mpaka biashara yao na kilimo yao iwe sawa, wapate soko ya sawasawa, wapate mbegu ya sawasawa, ndio tuwe na Kenya ya usawa. Ama ni aje watu wa Shinyalu? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nasema hivi, na watu wawache maneno mingi. Ama ni aje? Sasa mimi nimesema niliwasaidia wale wadosi. Mbona wananikasirikia nikisema ninasaidia huyu mnyonge? Eh? Watu wawache mchezo bwana. Hapana. No. Hapana, hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana watu wa Khayega. Tuko pamoja? Alafu wengine wanazurura hapo wanasema, oh, unajua hii maneno deputy president anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaulize. Si mimi hapa deputy president nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli? Si hii mabarabara yote nimetaja hapa tumejenga? Si hii ma-TTI tumejenga? Si stima tumeunganisha? Sasa mnaniambia kutafutia hawa mpaka wapate ajira hawa vijana wa Kenya na kusaidia mama mboga na hawa wakulima mpaka wawe na pesa ya sawasawa kwa kilimo yao, ati ni kazi ngumu kuliko kujenga reli? Watu wawache mchezo bwana. Hii kazi tutafanya asubuhi na mapema. Na nimesema hivi, tunaelewana? Tunaelewana? Mtu ya kitendawili anasema ataweka shilingi bilioni mia, trilioni 1 kwa mambo ya handouts. Mimi namwambia, mimi niko na mpango kamili. Mimi nitaweka shilingi bilioni 100 kuhakikisha kwamba kuna miradi na mipango ya hawa vijana kupata ajira. Nitaweka bilioni 50 kuhakikisha ya kwamba kila mmoja wetu hapa ako na pesa ya kuinua biashara yake bila kwenda kwa Shylock, bila kwenda kwa Fuliza, ili tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Na nimesema nitaweka bilioni nyingine 50 kwa kilimo, tuhakikisha kwamba wakulima wote wako na mbegu, wako na mbolea, wako na soko, na tunaondoa mabroka na makatel ili wapate bei ya sawasawa ya mazao yao na consumers wapate bei nafuu kwa chakula ile wananunua sokoni. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Vijana muko? Vijana muko? Nyinyi ndio mtaamua ama itaamuliwa na wale wa mabwenyenye?
I want to tell the people in Nairobi, in hotels and in other areas that the decision on the leadership of this country is going to be made by millions of young people who are looking at their interest, who want jobs, who want an opportunity to work, and who want an opportunity to contribute to the development of their country. The young people will shape the future of our nation. And I know many young people in this meeting, they are ready. Vijana muko? Muko tayari kuamua vile serikali ya mwaka ujao itafanyika? Muko tayari? Waambie hawa wadosi hatuna haja na handout. Sisi tuko haja na kazi na tuko haja na biashara na tunataka kusukuma Kenya iende mbele. Watu wa Khayega tunakubaliana? Watu ya Shinyalu tunakubaliana? Hebu nione kwa mikono wala tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Mimi nawaambia hivi, sawa sawa, hawa watu wasituuzie ukabila na wasituuzie chuki na wasituuzie uoga. Sisi tunasimama kidete kwa sababu tunataka ile mpango ambayo itainua kila mtu bila ya kujali ni nani wa kabila gani, ni nani wa sehemu gani, ni nani wa dini gani. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Mimi nauliza nyinyi, si 2007 nilisaidia Raila na Musalia? Eh? Si nimesaidia Uhuru pia? Mtu akisema mimi ni mtu naamini ukabila, mtakubali kweli? Kwani wakati nilikuwa nasaidia hawa sikujua ni wa kabila ingine? Lakini mimi nataka niamini ya kwamba tunaweza kuungana kama Wakenya na tuweke kiongozi ambaye atasimamia haki ya watu wote. Na ndio tunasema hii Hustler Nation imetuunganisha sisi wote, tujue ya kwamba hata mtu mdogo anaweza kuamua na anaweza kuweka serikali ambayo itajali maslahi ya watu wadogo, wafanyabiashara, wasio na kazi, wakulima, ndio tuweze tutembee pamoja. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Nataka kumalizia kwa kuwapatia free advice wale tunashindana na wao. Si mnajua wale majamaa tunashindana na wao? Mtu ya kitendawili, mwingine ya katikati ya watermelon na wengine wa Serela hapo. Hawa wadosi wote mimi nataka niwaambie wawache kusumbua Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sisi ndio tulimsaidia akakuwa rais. Saa hii wanamzunguka, sijui tupange, sijui tupange. Wawache Uhuru Kenyatta, wanashindana na mimi, hawashindani na Uhuru Kenyatta. Wakuje, they must face me. Ama ni aje? My competitors must wake up to the reality that I am their competitor. Uhuru Kenyatta is not their competitor. They should stop wasting Uhuru Kenyatta's time. Wakuje wajipange. Wakuwe na candidate wao kama wataweza kukubaliana. Wakuwe na chama yao kama hii yetu ya UDA. Na ukuwe na mpango yao kama hii yetu ya bottom up. Wawache tu ku criticize. Tafuteni an alternative. It is not enough to criticize the bottom up approach. You need to come up with your own. Ama ni aje jameni? Tuko pamoja? Na wajipange kwa sababu wenye kuamua ni nyinyi, ama ni aje? Watoke kwa mahoteli na watoke kwa boardroom, wakuje tukutane kwa kiwanja ya wananchi. Mimi nauliza nyinyi, yaani hawa wanaume wote hakuna mmoja ako tayari kuja kuangaliana na mimi macho kwa macho. Ati saa hii wanajipanga kuungana. Ati the only way they can have a contest with me is if they unite. Lakini wakikuja mmoja mmoja asubuhi na mapema. Ama ni aje watu tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize, kwa hawa watu wote mimi nashindana na wao, niwaulize watu ya Khayega bila ya kuonea mtu. Kwa hawa watu wote mimi nashindana na wao, mimi naweza kusema nilihusika kujenga hii barabara. Niko na barabara karibu kilomita 300 nimehusika kujenga Kakamega. Niko na stima karibu watu 70,000. Ngoja ngoja boss, sukuma, weka hii chini, weka hii chini. Asante sana.
Mimi nataka tukubali bila ya kuonea mtu, si namna hiyo? Wale wote tunashindana na wao, sawa sawa, wale wote tunashindana na wao. Mimi naweza kusema hii barabara mimi nimehusika kwa kujenga, si ndio? Nimehusika kwa barabara ya kutoka Navakholo, nimehusika kwa barabara ya Musanda, nimehusika kwa barabara ya Soi. Kuna ingine hapa chini inaitwa Ikoli Kimang'eti mpaka Malaba, hiyo pia tumeweka contractor, si ndio? Mimi naweza kusema Kakamega ilikuwa na watu wa stima 20,000, leo wamefika watu 100,000. Hawa ambao tunashindana na wao, kuna chochote wanaweza kusema wamefanya hii Kakamega? Kuna chochote wanaweza kusema wamefanya hii Kakamega? Eh? Na si kila mtu amekuwa na nafasi ya uongozi. Si mwingine alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa deputy prime minister, si mwingine alikuwa naibu wa rais, lakini hawana chochote wanaweza kuonyesha wamesaidia Kakamega hii. Sasa wewe umekuwa na nafasi ya uongozi miaka hii yote, huna hata alama kidogo ya kuonyesha uongozi yako. Wewe unakuja kuuliza rais, kwani urais ni urembo ama ni aje? Sijui kama tunaelewana Kakamega hii. Sasa kila kiongozi akuje na ajenda yake na akuje na track record yake. Mimi niko na ajenda ya bottom up na niko na track record hapa Kakamega. Si wengine wakuje na track record yao ama ni aje Kakamega hii? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja jameni. Nimekuja kuomba kura yenu ya Hustler Nation tuweze kuunda serikali mwaka ujao pamoja. Mtanipatia? Hebu nione kura ya Hustler Nation, kura ya Hustler Nation. Hey, naona kweli mumeamua. Naona mumeamua. Naona mumeamua. Wacha nipatie huyu muungwana kwanza, Didmus. Niko hapa na muungwana anaitwa Didmus Barasa. Unajua huyu mtu wa kutoka Kimilili kule Bungoma.